Wanaoingia kwenye jamii ya siri ya shetani wako tofauti kidogo na wale ambao wako upande wa Mungu. Tumesema kwamba ili sasa uingie the secret place ya Mungu lazima ukuwe umekomaa kiroho, umejua mambo ya kiroho. Lakini huu upande mwingine shetani anaweza akakuingiza hata ukiwa hujui chochote. Maana shetani hata ukifa kwa sababu ya kutokujua, yeye ana shida. Nielewa, lakini hauhitaji kukomaa. Kile ambacho unahitaji kuwa na interest ya kuingia kule, na namba tu ukuwe na kipawa ama kitu ambacho shetani anaweza akakitumia ili kuendeleza ufalme wake. Hiyo ndio kitu kile, hizo ndio vitu zile ambazo huwa zinahitajikanga. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ukiwa na hiyo interest, kile kinafanyikanga ni kwamba unatafuta mtu ambaye amewahi kuingia kwenye hiyo jamii ya siri, huyo mtu atakuingiza. Lakini pia namba 2 ni pale ambapo shetani mwenyewe atakujia, akuja kutafuta ili akuingize kwenye jamii ya siri mojawapo. Ndio maana utaona kwamba ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 4 na mstari wa 9, maandiko yanaelezea Yesu alipokuwa jangwani akifunga, Yesu akamtokea akamwambia, ukiniabudu nitakupa hivi vyote. Na hii inatufundisha kwamba watu wengi wanaoingia kwenye jamii za siri wanaingia kwa sababu ya mali ambazo wanazihitaji, shetani awatajirishi. Maana shetani ameibia watu wengi na amemiliki mali zao, na hizo mali ndio hizo hizo anazitumianga ili kuwapea watu wale ambao wameamua kujiunga na vyama vya jamii ya siri. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya mlango wa 45 na mstari wa 3, maandiko yanasema nitawafunulia hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri. Nani aliweka hizo hazina katika siri? Ina maana kwamba hao watu wa Freemason, hao watu wa Illuminati, hao watu wa jamii za siri, kile ambacho wanakifanyanga, wataibia watu mali zao, waibie watu madini zao kwa njia ya kichawi. Ndio maana leo hii tuko na nchi ambazo ziko na dhahabu, ziko na madini ya dhahabu kama Tanzania hapa jirani yetu. Lakini kumpata Mtanzania ambaye amevaa mkufu wa dhahabu tu sio rahisi. Kwani zile dhahabu zinaendanga wapi? Ina maana hao watu matajiri wa Freemason, Illuminati, wa jamii za siri wanaendanga wanazinunua, wanaziweka mahali pasiri ili wazitumie kutawala watu na kuleta watu, kuingiza watu katika vyama vya shetani. Na ndio hizo hizo ambazo shetani alikuwa Yesu alikuwa anaonyeshwa. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akachukuliwa mahali pa juu kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 4 na mstari wa 9, akachukuliwa mahali pa juu, akaonyeshwa miliki za ulimwengu, akaonyeshwa hazina za gizani, akaambiwa ukiniabudu nitakupa hivi vyote. Ninapozungumza sasa hivi, nina imani ya kwamba kuna mtu ambaye tayari ameanza kuwa na interest, wale watu ambao wako na akili za kishetani. Nasema kumbe shetani ako na hizo mali na mimi siende nitajirike vile ambavyo nimeteseka. Lakini issue yangu ama topic yangu nafundisha vile ambavyo hizi vyama zinafanya. Mimi sina interest eti kwamba hapana, unaingia uende kufanya nini? Shetani akikopesha deni utalipa hata kama utachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko anasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Danieli mlango wa 1 na mstari wa 3, wakati ule Nebukadneza alipochukua Israeli ama taifa la Israeli akawachukua umateka, alimuita msimamizi wake mmoja akamwambia, enda uchukue vijana wanaotoka kwa kifalme, vijana walio na hekima. Sasa Danieli alikuwa mmoja kati ya wale ambao walikuwa na hekima, na hii inatufundisha, inatuonyesha kwamba kuna wakati ambao shetani huwa anachanguanga mtu, anamwendea mtu ili amuingize kwenye jamii ya siri kwa sababu ya kipawa chake, kwa sababu ya hekima, kwa sababu umetokea kwenye familia iliyofanikiwa, kwa sababu ya tabia zako. Maana maandiko yanasema kwamba walio na tabia nzuri wachanguliwe. Kuna qualities ambazo mashetani wakiangalia hivyo watakukujia waanze kukupea hofa zao ili kwamba uingie kwenye jamii za siri.
Nebukadneza katika ufalme wake alikuwa ameweka waganga wachawi wa siri. Kwa hivyo wao ndio walikuwa wanafanya hizo kazi, ndio walikuwa wanaangalia na huyu ako na kipawa, huyu ni mnyenyekevu, huyu ametokea kwa kifalme. Wanawachangua, wanaweka kwenye ufalme, kwenye utawala wao ili wawatumie. Kuna wakati ambapo, maana nimesema kwamba Nebukadneza alikuwa ni badala ya shetani. Kwa nini anachangua walio na vipawa, walio na hekima, walio na tabia nzuri? Kwa sababu shetani anakuchanguanga, anaendanga kulocate ndio akuingize kwenye jamii ya siri, kwa sababu ameona faida ambayo utaingiza katika ufalme wake. Kwa hivyo njia zinakuanga mbili. Njia ya kwanza ni pale ambapo utaingizwa na rafiki yako, lakini njia ya pili ni pale ambapo shetani anakutafuta yeye mwenyewe, anaanza kukupea ofa, kama vile Yesu alipewa ofa akaambiwa ni ukiniabudu nitakupa hivi vyote. Lakini pia ni pale ambapo shetani ataona kipawa chako, akaona kwamba unaweza ukafaidi katika ufalme wake. Hapo ndio sasa utaona kwamba anakuingiza kwenye jamii ya siri. Lakini akina Danieli walikataa, kuna vitu walikataa, kuna vile walikuwa wanajaribu kupewa chakula cha kule, chakula cha kifalme, ndio wabadilishwe akili zao, ndio kile kitu kilikuwa ndani yao, lakini maandiko sema kwamba wakakataa. Wangeingizwa na Nebukadneza, lakini walikataa kukula vyakula. Kumbe unaweza ukaingizwa pia kupitia kwa chakula, ukapewa chakula. Kama wewe ni girlfriend wa mtu, ukanunuliwa soda tu na jamaa wako, lakini baadaye ukajipata kwamba umeingia kwenye jamii ya siri. Bwana Mungu awasaidie sana muelewe mambo haya. Danieli alikataa kula chakula cha kifalme pamoja na kuwa kilikuwa kinapendeza. Unapoongelea kuhusiana na chakula cha kifalme, ni chakula kinono, chakula ambacho chochote unachokihitaji kizuri kiko pale. Maana Nebukadneza alikuwa tajiri, lakini wakakataa ili walinde ibada yao, wasije wakaingizwa katika jamii za siri. Na ndio maana maandiko yasema ya kwamba kwa sababu walikataa kula chakula cha mfalme, baadaye walionekana kuwa bora mara 10 zaidi ya wale wengine ambao walikula chakula cha mfalme. Haleluya! Kama unataka uendelee kuonekana bora, ukishaini katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa Mungu, ukishaini na Mungu wako, lazima ukatae ofa za shetani, lazima ukatae. Najua kuna watu wanaonisikiliza wako na vipawa, watu ambao wako na maumbo mazuri, watu wako na tabia nzuri. Kuna wakati shetani atakuletea ofa zake, kama vile Danieli waliletewa ofa, maana walikuwa na vipawa, walikuwa na tabia nzuri, walikuwa wametokea katika wafalme, wakapewa ofa, lakini wakazikataa. Ujue mali za shetani, kwa sababu inakuanga ni mali ya kuzimu, ni mali ya umautini. Ile mali inakuanga imekufa. Ndio maana ukishindwa kutoa kafara, ile mali inaishanga. Kama ni gari inaanguka, inapata ajali, ghorofa yako inaharibika, unakuwa na makezi, hizo vitu zote zinapotea hivyo ghafla, kwa sababu ni mali ambazo zimekufa, zimetoka kuzimuni, zimekufa. Na ndio sustain, lazima ukuwe unatoa sadaka, unaua, unatoa damu, ndio usustain zile mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana zile mali ukipewa zinaanza kuua watu kwenye familia yako. Shangaa kwamba ndugu yako, babako, watoto wako unaanza kuitishwa, kwa sababu ni mali za mautini, zinataka mauti, yani zinataka kuua, zimekuja zikiwa na mauti ndani yake hizo mali. Kwa hivyo wanaofurahia wanasema kwamba eti kwamba tumetajirishwa na shetani, ujue kwamba ni bila shaka shetani siku moja atataka sanaa kutoka kwako. Kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 13 kuanzia mstari wa 22, maandiko yanasema mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanaye, lakini mali ya mkosaji ni akiba ya mwenye haki. Hiyo mali ambao wamekusanya watu wa Freemason na Illuminati, hiyo mali ni yetu. Unafaa usababishe wakose amani ndio urudishe, wakuje kanisani waombee, urudishe hiyo mali ikuwe yetu. Maandiko yanasema mali ya mkosaji ni akiba ya mwenye haki. Hizo mali ni zetu.
Tunafaa tuziendee, maana walituibia.